Tuingie.
Huu mchanga huu naweka kwenye maji. Naweka kwenye maji huu. Alafu tutakaa dakika kama 3 au dakika 2 ndipo yatabadilika haya kuwa madini. Na utaona kabisa madini ya cobalt yakiwa yanaelea hapa.
Oh,
Unaweza ukashangaa kidogo, lakini ndio uhalisia. Huu unaweza ukauona mchanga tumechota pale na wewe ni shahidi. Ndio maana nimekwambia nchi ya Kongo inaongoza kwa asilimia 99 kuwa na madini. Kuwa na madini asilimia 99. Na eneo hili unaloliona lote limetawaliwa na madini ya cobalt, almas, shaba, dhahabu, lithium.
dhahabu.
Umenielewa? Na haya madini yote ni muhimu sana duniani.
Ndio. Hata ardhi yenyewe inang'aa kabisa.
Ardhi hii inang'aa kwa sababu ni madini matupu.
Madini, okay.
Sasa huu mchanga tumechota pale kama ambavyo wewe umeona.
Yeah.
Sasa tutaweka kwenye maji alafu tutakaa dakika 5 uone jinsi ambavyo madini ya lithium japo yatatoka sio gramu kubwa, yatatoka kwa gramu chache sana, ili watu waweze kuamini ya kwamba Kongo hii kitu kinachoitesa ni haya madini. Sasa tutaenda tutaweka kwenye maji kama hivyo. Umeona anatokea mapovu mapovu. Watu unaweza ukashangaa. Unaona kitu fulani kama maji yanachemka. Hii ndio tabia ya lithium.
Yanachemka kabisa.
Lithium huwa ina mtindo wa kuchemsha chemsha maji.
Oh.
Kwa hiyo hapa tutakaa kama dakika 5 utaona yale madini yananyanyuka.
Yananyanyuka.
Yakishanyanyuka unachukua kitu kama chujio unayachota. Sasa kwa sababu tumechota hapa ni kiwango kidogo sana.
Okay. Sawa.
Natamani watu watazamaji waende kuona ambako sasa yanapatikana kwa wingi haya madini.
Waone kabisa. Oh.
Umenielewa?
Okay.
Natamani kuona watazamaji wa chaneli hii wanaenda kuona ukubwa wa madini.
Ndio.
Si unaona hapa?
Yeah.
Ya, kama kuna design fulani maji yanachemka. Waoneshe kidogo.
Yanachemka kabisa haya.
Umeona? Sasa vitu kama hivyo natamani kwenda kuona sasa mgodi mkubwa. Hii tumechota ni asilimia ndogo. Hapa hata tukichota ni gram kama, yani hata 0.0 haifiki.
Yeah.
Sasa nataka twende ukaone jinsi ambavyo Wakongo wanachimba madini kwa asilimia kubwa. Na wako Wafaransa, Waitaliano huku kwenye madini.
Oh, wengi sana.
Kwa hiyo pale tutaomba tu kibali, tutaingia ili twende tukajionee madini jinsi yalivyo mengi. Ni madini mengi vibaya mno.
Yeah.
Twende. Unajua watu tukisema hawezi kuamini mpaka wajionee.
Yeah, of course.
Unajua watu ni Matomasi, mwandishi wa habari, Matomaso.
Hawa lazima washuhudie.
Tomaso anamwambia Yesu.
Lakini ndugu mwandishi, nikiendelea kuangalia mbona msitu unaendelea kuwa mkali sana huu.
Naam.
Nguzo naona wamepelekea hadi nguzo za umeme kwa ajili ya vifaa vya uchimbaji.
Vifaa vya uchimbaji. Hizi nguzo za umeme ni kwa ajili ya vifaa vya uchimbaji madini.
Vya uchimbaji. Bwana.
Na Mungu aliificha hizo mali huku ili kwa sababu kama angeziweka mjini ingekuwa ni shida.
Ndio. Of course kabisa.
Lakini aliweka huku kijijini, aliweka huku porini. Na huku labda tu historia fupi nikwambie kwamba wanapatikana wale Wakongo wafupi.
Wafupi wale.
Wale wafupi kabisa vimbilikimo vile.
Warefu warefu wageni wao.
Na kama ambavyo umesikia kwamba M23 waliteka mji.
Ndio.
Ni waliteka kwa sababu ya haya madini ambayo naenda kukuonesha.
Oh. Okay.
Haya madini M23 wanadai ya kwamba ni mali ya Wakongo. Na ndio maana mara nyingi sana vita ikitokea hapa, na nitaenda nitakuonesha mpaka ambao Kongo na Rwanda wanapakana. Ni mpaka mdogo sana.
Mdogo sana.
Na pale pamekuwa na njia yani kama boda. Sasa kwa sababu papo polini panalindwa sana. Na ndio maana wanasema Rwanda inahusika kwa namna moja au nyingine kwa ajili ya kufanyaje? Kwa ajili ya mashambulizi haya ambayo yanatokea hapa nchini Goma Kongo.
Chochea migogoro haya. Kongo. Ndio.
Na ndio maana tunasema kama Kongo, kwani unafikiri Rwanda mbali? Rwanda ni kwenye ule pale pale juu pale.
Oh, mlimani pale.
Pale juu pale ndo Rwanda.
Okay.
Sasa Rwanda inahusika kwa namna moja au nyingine kwa sababu wamekaribiana na hii migodi.
Ndio. Migodi hiyo.
Na hii migodi ina dhahabu za muhimu duniani.
Mtai.
Simu uliyoshika ni dhahabu zinazotoka katika migodi hii.
Kamera hii tulioshika.
Kamera hiyo uliyoshika inatoka hapa. Madini yake yanatoka hapa.
Okay.
Ndege za ajabu ajabu za vita, sijui mabomu ya nyuklia hapa.
Yanatoka.
Ndio maana unakuta M23 wanajaribu kugombania hapa ili waweze kuchukua hii
Naona mtambo, najaribu kuona mtambo kwa mbali kule.
ule pale, yes, ule mtambo sasa ndo ambao waga unatoa dhahabu chini unapeleka juu.
Oh, unapandisha juu.
Kwa hiyo dhahabu hivi ninavyokuambia ni kama maji, mtaenda kujionea. Twende kidogo ukaone.
Oh. Okay.
Sasa labda pengine tungepita ya mkato hapa hivi.
Kwa sababu huku ni njia ndefu.
Njia ndefu of course.
Sasa naomba tupite kwanza ya mkato.
Ndio.
Pole bwana, najua utakuwa umechoka sana.
Ah, nimechoka lakini tuwaoneshe tu watu wajue. Watu wajue. Lengo ni kufahamu ni kipi chanzo cha migogoro.
Sasa haya unaona, haya ni madini.
Eh. Eh.
Kobati, kama unaisikiaga kobati.
Oh, Cobalt ya.
Sasa hii ni kobati ambayo imemwagika.
Oh.
Umeelewa? Hii ni kobati ambayo imemwagika. Si unaona wenzetu ni kama tu yani hawathamini.
Ndio, ndio. Hawathamini kwa sababu ni madini hapo mengi sana.
Yani wanapuuzia.
Lakini hata muda wa kuchukua nahisi huwa ni changamoto kwa sababu hawana amani. Eh, hawana amani.
Ndio sahihi. Hicho unazungumza cha kweli kabisa.
Kama unavyoona msitu wote ni ukiwa.
Sasa unaona nyumba hizo.
Ndio.
Hizo nyumba ni za Wafaransa. Hizo nyumba ni za Wafaransa.
Oh.
Zinaonekana?
Eh, zinaonekana.
Sasa pale hatuwezi tukaenda kwa sababu zinalindwa na ulinzi mkali.
Zinalindwa sana.
Kwanza kuna nyaya za umeme, alafu pia kuna vifaa ambavyo
Lakini pia ungewaelekeza watu kwamba wakajua nchi ilivyo ukiwa, hamna watu, watu wamekimbia kabisa.
Sasa sikiliza.
Eh.
M23 walipateka hapa kwa sababu nchi ya Ufaransa imejenga kambi yake hapo.
Ndio.
Na kitu hicho ni hatari kwa sababu kama Ufaransa wanakaa nchi ambayo sio wao, kwa nini hapa usikae wa Kongo?
Sahihi.
Kwa M23 wanapambana ili hao Wafaransa waweze kutoka. Na hapa tukisogea tu mita 4 kutoka hapa tunakamatwa.
Oh.
Na wamepewa vibali vya kuwapiga risasi wa Kongo.
Okay.
Kitu ambacho
Kitu ambacho ni changamoto sana, kimeleta shida kwa Wakongo.
sana. Sasa hapa nataka tupite ya mkato, tujitahidi tukwepe hizo kambi za watu wa Ufaransa ili watu waweze kwenda kujionea madini.
Okay. Twende tukaone na mimi nishangae.
Bwana. Yaani unajua haya mambo bwana.
Sijawahi kuona madini mimi, naenda kuona leo.
Yaani unajua haya mambo, unajua unaweza ukashangaa sana.
Ndio.
Lakini ndo tunasemaje kwamba madini ya Kongo ndiyo yanawatesa.
Ndio.
Tumekaribia. Ni hapo tu chini.
Naona.
Si unaona Wafaransa sasa wamejenga tu kambi zao hapo hivi.
Kambi zao ng'ambo pale naziona.
Na walijifanya wanapeleka huu umeme wa msaada huu eti Kongo.
Oh.
Lakini huu umeme walipeleka kwa manufaa yao wao.
Kwa manufaa yao wao.
Muona sasa yetu tungepita vile ndo tungetokea sasa.
Tunatokea hapa.
Sasa ndio maana nimeona nikupitishe ya mkato.
Ya mkato hii.
Kwenda kujionea mambo mengi.
Mambo mengi kabisa. Tukaone mitambo ya uchimbaji wa madini.
Madini na sio mitambo tu. Madini nimekwambia Kongo yanapatikana kama maji.
Ndio. Kama maji.
Kama maji ambavyo yanamwagika mto Nile kwenda ziwa Victoria.
Hapa lazima niondoke na dini moja.
Madini utapata.
Hivi akiwa mengi ni madini na likiwa moja ni dini.
Utapata. Suna shilingi 10,000 ya Kitanzania utapata gramu 30.
Ipo. Oh.
Jinsi ambavyo madini yapo mengi.
Yapo mengi sana.
Ukiwa na 10,000 ya Tanzania unapata madini gramu 30 katika nchi ya Kongo.
30 katika nchi ya Kongo.